Karibu tena mtazamaji. Sasa tuingie katika mada yetu ya leo ambapo tunajadili jinsi ya kupata faida kupitia ufugaji wa mbuzi wa maziwa, na iwapo sisi wote tunaweza kukunywa maziwa ya mbuzi. Na mgeni tayari yuko studioni, Charles Wathobio, ambaye ni mfugaji wa mbuzi wa maziwa kaunti ya Kajiado, eneo la Ongata Rongai. Hapa Nairobi wanasema mmetoka diaspora. Kwa hivyo umetoka diaspora umefika Nairobi.
Kweli kabisa. Nimefika Nairobi.
Hujambo lakini?
Niko salama salmini.
Karibu kwenye jukwaa la KTN.
Shakaribia tayari. Yeah.
Safari yako kutoka Rongai kuja Nairobi imekuwaje?
Imekuwa salama. Ijapokuwa kidogo traffic, lakini kawaida ya Nairobi.
Ndio kawaida ya Nairobi.
Tushazoea.
Naam, labda utueleze kidogo kukuhusu. Wewe ni mfugaji wa mbuzi wa maziwa. Ilifikia wapi kwamba ukaamua kuwa utawafuga mbuzi wa maziwa?
Kwanza kabisa napenda wanyama. Lakini kwa maisha yangu, kwa uzima wangu, ni kwamba mimi nilijipata na fuga wanyama. Mbuzi haswa wakanipendeza zaidi. Mbuzi nawapenda. Na mwanzo kabisa nilipopata nafasi ya kufuga, yule mnyama niliona ananifaa kabisa ni mbuzi. Nikawa na mbuzi mmoja, wawili, watatu. Polepole wakawa wengi mpaka ikafika pahali ikafika ni biashara. But ya muhimu ni kwamba mbuzi ni mnyama mdogo, kumlisha ni rahisi, hana kazi mingi, na atakupatia maziwa hata ya kutosheleza mahitaji ya nyumbani. Wakaendelea hivyo kuwa wengi kuwa wengi mpaka nikapata sasa, nikaona hapa kuna nafasi ya kuifanya biashara.
Lakini ikilinganishwa na mbuzi, wengi hupendelea zaidi kuwafuga wale ng'ombe wa maziwa. Tuambie, unapoweka kwenye mizani, unaweza kulinganisha vipi mbuzi wa maziwa na ng'ombe wa maziwa?
Kwangu mimi naona watu kuna kitu hawaelewi. Kuna wenye watu katika kilimo na ufugaji, watu wanaangalia kimo ama uzito ama wingi. Sasa pale unapofuga ng'ombe unafikiria kwamba una maziwa mingi, kwa mfano una lita 30, 40, lakini kwa mbuzi maziwa ni kidogo pale, lakini iko na bei mzuri zaidi. So kwangu mimi ukilinganisha ufugaji wa mbuzi uko juu juu zaidi, lakini kilisho pale ni kwamba lazima wewe kama mfugaji wa mbuzi ujifanyie marketing yako mwenyewe. Hiyo ndio tofauti. Sasa watu wengi akifuga mbuzi pale atapata maziwa, lakini anashindwa auze wapi. Lakini kwa ng'ombe ukikamua, kila jirani nani, kila mtu atakujia yale maziwa. Hiyo ndio tofauti iliyopo.
Na unapotueleza kwamba maziwa ya mbuzi, labda mbuzi anatoa maziwa kidogo, kwa mbuzi mmoja labda unaweza kupata lita ngapi za maziwa, na kwa hiyo lita unauza kwa shilingi ngapi?
Labda nikukosoe kidogo, si kwamba ni kidogo. Juu mbuzi ukimfuga vizuri atakupatia lita 3 ama lita 4 ya maziwa. Lita 4 ukiweka kwa sufuria imejaa tayari. Kwa hivyo ni maziwa mingi. Lakini katika kilimo venye watu wamezoea maziwa mengi, mtu amejaza pickup mzima apeleka sokoni, kwa mbuzi labda utapata ni kidogo. Lakini ukalinganisha hata na ng'ombe wengi na wajua. Ninajua wakulima wengi sana wafuga ng'ombe wenye anatoka lita 4, lita 1, lita 2. Lakini mbuzi ukimfuga tu vizuri atakupa lita 2, 3, 4.
Na kwa kila lita ni shilingi ngapi?
Hapa Nairobi, okay. Sasa naongea habari ya Nairobi na tuko Kajiado. Okay, kwenye tuko ni Kajiado lakini soko yetu ni Nairobi. Lita tunauza 200. Saa mbuzi ya moja akikupatia lita 3 ama 4 ni shilingi 800. Mwenyewe anakula shilingi 30, 20 tosha gari. Yeah.
Na kwa yule mbuzi kutoa maziwa mengi kiasi hicho, anahitaji nini? Labda kuna wale wanaofuga mbuzi na hawapati faida yoyote kutokana na mbuzi. Kuna wale wanaohofia kufuga mbuzi kwa sababu wanahofia kwamba hataleta faida. Ni nini ambacho kinahitajika ili mbuzi aweze kutoa faida kwa mfugaji?
Okay, kuna vitu tatu muhimu. Okay, mambo ni mengi lakini kuna yale tatu muhimu. Kwanza kabisa upate mbuzi mwenye ni wa grade, mwenye ni wa maziwa. Si mbuzi yoyote pale uende uchukue mbuzi uanze kukamua useme utapata hizo lita 3 ama 4. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ujue kumlisha.
Kumlisha lazima uelewe mahitaji ya mbuzi, ndio aweze kutoa yale maziwa. Kwa mfano, lazima umpatie proteini ya kutosha, mpaka umpatie chumvi inayostahili kupatiwa mbuzi, ile chakula iwe balance. Na balance ya mbuzi ni tofauti kidogo na ya ng'ombe, lakini utampatia tu chakula kidogo, lakini iko balance. So tunasema kwamba mbuzi mmoja anahitaji kula kama kilo 3 ya chakula yenye imebalansiwa kabisa vizuri sana. Sasa pale tuna nyasi, tuna protein, tuna amino acids na chumvi. Hiyo yote tukifanya ratio yake tukimpatia basi.
Na kuna wale wanaofuga mbuzi lakini wanaishi maeneo kame. Wanashangaa vipi hawa mbuzi tutawalisha nini? Labda kwa wale ambao hawako maeneo ambayo wanaweza kupata vyakula vya mbuzi kwa urahisi, wanaweza kuwalisha nini wale mbuzi wao ili pia walete faida kwao badala ya hasara?
Nitakupa mfano wa kwetu sisi kama kwenye tunafugia sasa ni Kajiado. Kajiado North ni sehemu kame. Zaidi ya hayo mimi wale mbuzi niko nao pale sina pahali ya kulisha ama lishe, kila kitu tunanunua. Venye tunawashauri mtu labda mwenye yuko kwa sehemu kame ni kwamba hiyo sehemu kame kuna wakati labda kunapatikana lishe. So hawa mbuzi kwanza hatuwaachilii watembee, tunawafuga ndani ya nyumba, zero grazing. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Alafu wakati kuna lishe unawakatia, unaweka storage. Sasa kuna ile namna tunafundisha wakulima maana ya kuhifadhi lishe, ndio wakati kiangazi iko wewe bado uko na chakula.
Na ulikuwa pia, nikurudishe nyuma kidogo, ulikuwa ukitueleza kuhusu manufaa ya mbuzi, maziwa ya mbuzi. Nilikuwa nimewauliza watazamaji wapo wanaweza kunywa maziwa ya mbuzi, wengi wao kidogo hawapendelei zaidi ikilinganishwa na maziwa ya ng'ombe. Je, maziwa ya mbuzi yana faida gani?
Okay, labda nikurudishe nyuma kidogo. Wengi hawapendelei maziwa ya mbuzi. Kuna mtu atakwambia, ai, maziwa ya mbuzi yana harufu kidogo, hayana ile taste tamu kama labda ya ng'ombe. Nitakwambia leo hiyo harufu inatokana na uchafu. Wafugaji wengi hawaweki mbuzi kwa standard inayofaa, usafi. Unapofuga mbuzi kwa njia ya kisasa huwa one, hatuchanganyi na dume yake beberu, so utakuta pale hakuna ile harufu. Hiyo harufu ndio upata njia mpaka kwa maziwa, ndio utapata wakati unapata maziwa ukishika tu maziwa nataka kunywa, unasikia kama kuna harufu ya mbuzi pale. Hiyo ndio kitu tunajaribu kuelimisha watu kwamba katika maziwa yakichukuliwa kwa njia safi, yanapofika kwako wewe utasikia ni tamu. Hata leo na kuhakikishia kwamba maziwa ya mbuzi ni tamu zaidi kushinda hata ya ng'ombe.
Na tunawaona pale kwenye runinga mbuzi wako na tunaona vyakula tofauti ambavyo unawalisha. Na utueleze ni nini kile ambacho unawalisha mbuzi wako, kwa sababu kuna wakulima wengi wanaosema kwamba wanapowafuga wale mbuzi ama ng'ombe, maziwa yanapokamuliwa yanakuwa tu ni maji maji. Huwa ni hali hiyo inatokana na nini?
Kwanza lazima unapofuga mbuzi uelewe kwamba mbuzi wa maziwa hafai kupewa vitu za mbichi, zile greens. Nyasi tunasema lazima kwanza ukate, uache ikauke, ikatakatwe iwe ndogo, utawapatia ikuwe imekauka. Maana hiyo ni kwamba katika tumbo wale wanyama wanapo digest chakula wanahitaji maji safi. Unapowapatia vitu za green kama nyasi yenye maji maji, hiyo maji maji huwa haifai katika tumbo. Na ile kitu muhimu ni kwamba ile lishe unampatia lazima apate protein ya kutosha kutoka kwa ile chakula ndio atengeneze maziwa. Sasa ndio napata wakulima wengi, utapata mbuzi ameenda kula, amekula, amekula, amekula mpaka amefura namna hii, lakini hatoi chochote. Ni kwamba yeye anakula tu, anakula tu, lakini hawezi kufanya conversion ile chakula ikue protein. Unapoangalia venye tunafanya pale ni kwamba chakula kwanza tunakausha, tukishaikausha Ndio sasa tunakuja tunaichanganya na dairy meal na protein zaidi na minerals zaidi, ndio awe balance. Na hapo utapata akila ile kavu atakula tu kidogo, alafu akunywe maji alale. Siku mzima anashinda kilala. Wakati amelala, hiyo ni factory ya maziwa.
Na kunaye anauliza hao mbuzi wako ni wa aina gani? Kwa sababu kidogo haelewi.
Okay. Hapa Kenya tuna mbuzi aina tatu. Kuna mbuzi wanaitwa Saanen, huwa ni weupe. Kuna Alpine na Toggenburg. Hao ndio type tatu ziko Kenya na ndizo common sana upande wa maziwa. Mimi nafuga haswa Alpine, na Alpine nawapenda sababu wanastahimili sehemu za ukame, sehemu za joto, magonjwa magonjwa. Kama kaunti yetu ya Kajiado kuna mbuzi wa kienyeji na magonjwa ni mengi. Sasa wale hata kukiwa na ugonjwa utaona wana behave tu kama mbuzi wa kawaida. Kuna wengine wa kutoka Ulaya kama Saanen. Saanen wako wazuri kwa sehemu za baridi, alafu kuna Toggen pia wanafanya vizuri kwa sehemu za baridi.
Kwa hivyo hawa tunaowaona sasa ni Alpine, wale ambao umetueleza.
Au ni Alpine, au ni Alpine.
Na wanapatikana mahala po.
Tu wako tunao, kuna vikundi tuko nazo, kuna wakulima tunao, tuna support system. Mtu akitaka huwa tuna akishauriana tu na sisi tunamtafutia.
Kwa hivyo unaweza kusema hao ni mbuzi wa kisasa.
Ni mbuzi wa kisasa kabisa, ni mbuzi utakamua upate maziwa ya kutosha. Ndio.
Na labda kwa kuwatunza wale mbuzi, unapaswa kuweka mbuzi katika mazingira gani? Kwa sababu ulitueleza kuwa maziwa yanapotoa ile harufu ni kutokana na uchafu. Je, mbuzi wanapaswa kuwekwa katika mazingira aina gani? Ukubwa wa maeneo yale unapaswa kuwa vipi?
Mbuzi wa kisasa ni wa kisasa, na nitakwambia mpaka uweke nyumba self-contained. Mbuzi unapomfuga lazima umjengee nyumba yenye imeinuka, na penye analala ama anapokanyanga uache nafasi zenye zinafanya zile droppings ziingie chini, kwamba pale anapolala ni pasafi. Sasa yeye anakaa kama tunajenga nyumba yenye imekaa kama matandiko ya kitanda, kwamba yeye analala pale juu, kinyesi chini, mkojo chini. Alafu pale pale unamjengea pahali pakula, kwamba ukimwekea chakula ile sehemu anayokulia ni kichwa tu inaingia, hataweza kukanyanga ama kuchafua chakula. Kisha lazima iwe imefinikwa vizuri, si lazima iwe na jua, hana haja na kuota jua. Ifinikwe vizuri, iwe haina upepo wa kuvuma, jua kali, ile jua ya kumchoma ama mvua ya kumnyeshea pale. Chakula imekavu na iwe haiwezi nyeshewa.
Sasa vile unatueleza kwamba hawa ni mbuzi wa kisasa, mambo starehe. Je, wanaweza kutoka nje kwenda kujilisha au lazima kila kitu wanaletewa wakiwa pale kwa raha zao, wakiwa wamestaarabika tu, wa starehe zao pale?
Wale ni wa kisasa. Nyumba ni self-contained. Self-contained, ukishakaa kwa nyumba self-contained, choo ni pale, kula ni pale, kila kitu. Hutatembea usiku kwenda nje. Lakini tunasema jioni unaweza toa wakafanya exercise kidogo, wakimbia, warukaruke, warudi. Lakini kusema ati asubuhi wafunguliwe wakajitafutie, utaona kwamba mbuzi wanapenda mchezo sana, wanapenda kila kitu. Utampata yuko juu ya miti, juu ya mawe. Anapotembea sana, tunasema ana burn out hiyo energy yenye ingetengeza maziwa. So cha muhimu ni kwamba mbuzi wakati wote awe amelala pale, utapata anakula kwa lisali moja, alafu kutoka hapo ni usingizi. Usingizi na kutafuna. Bas.
Kwa hivyo kwa wale ambao kulingana na tamaduni za Afrika tumezoea kwamba unapofuga ng'ombe utakuwa upata pale ng'ombe, utapata kondoo, utapata mbuzi, utapata kuku. Je, kuku, mbuzi wa aina hii wanaweza kuwekwa pamoja na mbuzi wengine? Na ama tupokee simu kwanza. Tuna mtazamaji ambaye anatupigia simu kutoka Kiambu. Hujambo?
Jambo.
Naam, shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN Margaret. Tueleze swali lako ama maoni yako kuhusiana na mada yetu ya leo ni gani?
Okay, hii mada inafurahisha sana.
Naam.
Akikuona ati kuna mbuzi anaweza akatoa kilo 4 ya maziwa.
Lita 4, naam.
Lita 4. Yeah.
Ungependa kuelimishwa nini kuhusiana? Wewe binafsi unafuga mbuzi?
Hapana, lakini ningetaka kufuga hizo mbuzi.
Naam, ungehitaji kujua jinsi wanapatikana au swali lako ni lipi leo kwenye mada yetu?
Ningetaka kujua kule inapatikana.
Naam. Naam, shukran sana Margaret kutoka Kiambu. Margaret anasema anafurahia Na tupokee simu nyingine kutoka kaunti ya Wajir. Hujambo Aden? Aden, hujambo?
Nilikuwa nataka kuuliza huyu mkulima, na hata niko na mbuzi na kondoo hapa nyumbani, lakini unajua hapa kwetu.
Naam. Naam. Naam, Aden. Kidogo sikusikii.
Mzuri dada, habari yako?
Salama. Ulikuwa ukitaka kujua nini?
Ni sijambo, habari ya wewe dada? Nataka kuuliza huyo mzee hapo,
Kidogo punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kuwasiliana Aden.
atatusaidia namna gani sasa kama sisi ni watu kutoka Wajir, watu kutoka Wajir tunaweka mbuzi mingi sana.
Naam. Naam. Na tatizo liko wapi? Oh, wakuuza. Okay. Shukran sana Aden na Margaret ambao wametupigia simu. Ile ya kwanza ya Margaret alikuwa akiuliza hao mbuzi wanapatikana vipi, kwa shilingi ngapi, lakini labda kwa kila mbuzi.
Kwa Margaret kwake kazi ni rahisi sababu Kiambu ni karibu na sisi na shamba yetu, anaweza kututembelea. Kitu ya kwanza kwamba kufuga mbuzi huwa tuna sihi watu kwanza wakuja tuwaelimishe. Na tunafundisha watu kutoka mwanzo hadi mwisho. Tutakufunza kila kitu unachohitaji kujua mpaka venye utatayarisha maziwa yako mpaka uyapeleke kwa soko, na takuonyesha vipi kufanya marketing ya maziwa. Juu hiyo ndio kitu muhimu zaidi kwa ukulima. Wakulima na wafugaji, utapata changamoto kubwa ni soko. Wakati mtu amemaliza. Hapa sisi tunafundisha mtu, tunafundisha umuhimu wa maziwa, ndio kwamba wewe unapofuga yule mbuzi tunakufunza jinsi ya kumfanya atoe maziwa mingi, alafu kisha yale maziwa tutakufundisha venye utayapanga mpaka uyapeleke kwa soko. Hiyo ndio kitu tunafanya. Alafu unapotaka mbegu sasa, kwetu sisi tuna mbuzi, tuna options mbili. Ya kwanza unaweza chukua watoto wadogo ukajilelee, kisha wakiwa wazima tutakuelekeza kwenye utapata mbegu. Zile mbegu tunawapatia ni za kisasa, tunatumia artificial insemination, ile mbegu ya mpira. Watoto wadogo huwa tunauza 15,000 akiwa ni amewacha maziwa kabisa, tumemfanya vaccination kila kitu. Alafu sasa kutoka hapo tutakupatia, kufundishe na tukuonyeshe venye kumlisha. Huyo mbuzi tunakupatia akiwa na miezi 6, miezi 7 mpaka miezi 10. Kutoka hapo utakaa na yeye mpaka mwaka 1.5, alafu umpatie mbegu. Option ya pili ni yule mtu labda amejitayarisha zaidi, anataka sasa kuingia kwa soko tayari. Tunampatia mbuzi mwenye tumempatia mbegu tayari akiwa na mimba ya mwezi 1 ama miwili. Utakaa na yule mbuzi kwa miezi 3. Hiyo miezi 3 mtakuwa mmezoeana, juu lazima mzoeane na yeye, ndio akifika kuzaa atakuzalia. La muhimu kujua ni kwamba mbuzi wa maziwa wanazaa mapacha ama watatu. Sasa hapo tunamkuambia wewe una advantage zaidi juu umenunua mbuzi moja akiwa amebeba wawili ama watatu.
Na huyu atauzwa kwa shilingi ngapi?
Huyo tunamuuza 30,000. Sasa ukiwa na bahati ya kuzalie wasichana wawili, utakuwa sasa wewe mambo yako uko mbele.
Na kwa ile simu ya Eden ambaye ametupigia simu kutoka kaunti ya Wajir, anasema changamoto kubwa kwao, wako na mbuzi wengi, wako na kondoo wengi, lakini hawapati soko. Wale watu kama hao, wafugaji kama hao wanaweza kusaidika vipi?
Wajir, ile kitu ingekuwa muhimu ni washikane na sisi, tuone, tujadiliane. Juu ile ni sehemu tofauti na jamii ya kule, labda yahitaji tuelewe wanachukulia maziwa ya mbuzi kivipi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili, ningewasihi labda washikane, wakuwe na kikundi, ndio kama ni mafunzo tuwe tukiwapatia pamoja. Juu mtu mmoja kutoka Nairobi Wajir, mimi kwangu naonelea ni mbali kidogo, lakini wakashikana tuweza kuja pamoja, tukae na wao labda wakiwa group, tuwafundishe na wao pia tujue Wajir soko iko namna gani, ni watu hawajajua. Juu pia katika maziwa ya mbuzi lazima hata sisi wenyewe tunafanya juhudi kuelimisha wenye wanatumia maziwa umuhimu. Utapata watu wanasikia fununu kwamba maziwa ya mbuzi ni muhimu kwa binadamu, lakini Wengi sana hata hawaelewi. So ni jukumu yako wewe uelewe haya maziwa unauza ama uko nayo yana faida gani kwa mwanadamu ama yanatumika kivipi.
Mm. Mm. Labda tunapokamilisha kwa dakika moja moja peke yake, unaweza kutueleza magonjwa kwa mbuzi yanaweza kutambuliwa vipi, yanaweza kukingwa vipi, yanaweza kutibiwa vipi? Kwa dakika moja tafadhali.
Kwa dakika okay. Mbuzi wa kienyeji na mbuzi wa maziwa katika magonjwa wanakuwa pamoja.
Mm.
Utapata mbuzi, kitu ya kwanza, wakati tumejenga ile nyumba yao nimekwambia self contained, huwa tunaweka kila mbuzi either mmoja ama wawili. Kitu ya kwanza unapowapatia chakula utapata labda mbuzi hakuli vizuri.
Mm.
Ukipata chakula hakuli vizuri, hiyo ni dalili ya ugonjwa.
Mm.
Ukipata labda hateuki, hiyo ni dalili ingine.
Mm.
Utapata akiwa mgonjwa, magonjwa ni mingi ya mbuzi. Ile labda ningependa kuongea juu yake ni magonjwa inaitwa mastitis. Juu mbuzi wa kawaida wa kienyeji hawana mastitis, lakini ukifika mbuzi wa maziwa utapata venye amekaribia chini anapata mastitis haraka sana.
Mm.
Hiyo ndio huwa ni challenge kubwa, na utapata hata madaktari si wengi wamezoea mastitis katika mbuzi, wamezoea katika ng'ombe.
Mm. Mm.
Sasa ukiwa mkulima lazima uhakikishe umejua mbuzi wako anapopata mastitis, na hiyo inakuwa lazima mwenye anakamua aelewe. Juu ukienda pale kukamua mbuzi uone labda anataka kurusha mateke, utajua kuna shida. Alafu unapokamua pate maziwa yako na damu, sasa hiyo imefika kiwango ya juu zaidi, lazima ukimbie mbio uite daktari aitibu.
Mm. Naona simu ni nyingi, watazamaji wana maswali mengi wanayotaka kuyauliza, lakini kidogo muda umetupa kisogo. Una ile nambari ya simu ambayo wanaweza kukufikia kwa maswali zaidi, au iwapo wangetaka ushauri zaidi, utupatie nambari tu, nambari tu.
Okay, kuwasiliana nasi unaweza kupatana nasi katika namba 0722 97 90 75. Narudia tena 0722 97 90 75.
Naam. Naam, shukran sana mgeni wetu kwa kufanikisha kipindi hiki, kwa kutuelimisha kuhusu ufugaji wa mbuzi. Na kidogo nitaenda kununua mbuzi pia niwe mfugaji. Shukran sana kwako mtazamaji. Kwa wale ambao bado wanatupigia simu, samahani sana hatutaweza kuzipokea hizo simu, lakini mnaweza kuwasiliana na Charles kwa ushauri zaidi kuhusiana na ufugaji wa mbuzi. Iwapo haujapata ile nambari ni 0722 97 90 75. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, wanasasauti, mafundi wa mitambo, wapiga picha, mwelekezi wangu Raul, na kwa wanahabari wenzangu wote waliofanikisha jukwaa la KTN hii leo, na kwako wewe mtazamaji, natoa shukrani za dhati kwa kutuazima sikio hii leo. Mashirima Kapombe tayari yuko studioni kukuarifu na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari kitaifa na kimataifa. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa. Jina langu ni Zubeida Koome. Uwe na usiku mwema.